Tuzungumze hii hapa. Jana niliona, kama sio jana, juzi niliona umecomment kwenye post ambayo aliposti Diva the Boss ambayo ilikuwa inamuhusu, hususan ilikuwa inahusu watu wawili, Harmonize na Diamond Platnumz. Kwanza tuanzie kwa Diva, labda kuna kauli aliweza kuzitamka kuhusiana na wewe baada ya kufanya interview na media fulani na kuzungumza kuhusiana yeye na mahusiano na Diamond Platnumz. Labda mshaweka sawa?
Tarehe 14 mimi nilisema natoa kauli, tarehe 14 haijafika. Mimi tarehe 14 lazima nitoe kauli kuhusu Diva na Diamond. Tarehe 14 lazima nitoe kauli, lazima nizungumze tarehe 14. Kwa tarehe 14 imefika. Nimewapa nafasi mpaka nitakuwa nimewahukumu wote waongee kinachowasibu. Wakishinda tarehe 14 mimi natoa kauli.
Kwa hiyo haujaongea naye kabisa?
Tunaongea, tunakutana, nikiongea naambia ile swala tangu la tarehe 14 usiliingilie, tuzungumze mambo mengine. Na tunazungumza mambo mengine. Swala la tarehe 14 liko pale pale. Mimi Mwijaku sifa yangu sijai kurudi nyuma. Unanijua hilo. Tarehe 14 nitakuita.
Safi. Diva nafikiri atakuwa ataipata hii. Sasa ni hapa nilikuwa nataka kuongelea kuhusiana na comment zako nyingi. Umekuwa kuna kipindi fulani hivi umekuwa ukimwataki Harmonize, lakini kuna kipindi tena naona kama unamsupport. Kuna kauli ambayo ulisema kwamba Harmonize amekuwa kama ganda la ndizi. Kwa nini? Kitu gani ambacho kilikufanya useme hivyo?
Nilikuwa namkumbusha majukumu yake. Umeona sasa hivi amerudi kwenye mstari. Amekuwa na value ile ambayo tunaitaka. Unajua mimi ukiwa kwenye mstari lazima nikupongeze. Ndio maana sasa hivi nampongeza kwa sababu nilimkumbusha kweli alikuwa anapuyanga mno. Ukienda kwenye comment huko yupo, DM yupo, ukienda Mburahati yupo, unani, lakini umeona nilivyomwambia sasa hivi karudi nyuma, ameishi sasa kimsanii, mwimbaji anataka kuishi vile. Ame add value, anatakiwa awe expensive.
Harmonize wakati ametoka WCB alikuwa baada ya kutoka nyimbo zake zilikuwa zinapigwa, na alipotoa hata Uno ilipigwa pale Wasafi, na walifanyia promo akaposti kwenye peji zao za Instagram na pia hata kwenye TV walikuwa wana play. Lakini 2020 saizi kuna mabadiliko kidogo. Harmonize ametoa ngoma yake hii mpya ya mfumo wa singeli, lakini hatujaiona pale WCB. Unahisi hii sasa ndo imeonyesha waziwazi kwamba hakuna maelewano?
Unajua ukisema hakuna maelewano hamna. Unajua kunapokuwa na kampuni, kampuni inakuwa na rule na restrictions zake. Kama management ya media imeamua, imeona pengo labda kitu fulani, wana haki kwa sababu kile ni chombo huru cha mtu. Hatujaweka sentano yake wala mimi sijaweka sentano. Kwa hiyo wana mamlaka wapige wasipige. You never know. Tusihukumu moja kwa moja, ujue amefanya nini. Na lazima ajitathmini. Ukiona upigwi kwenye station lazima ujitathmini, uangalie kwa nini upigwi. Kwa hiyo tusilaumu tuweze, kama hapigwi ajiangalie amekosea wapi. Na kama wenyewe kama wanapiga, kama hawapigi kihalali sawa, lakini kama wanapiga kutokana na fitina, wenyewe watakuwa wanajikosea, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu.
Harmonize wakati yuko Wasafi alikuwa hapati haya matangazo, kama saizi ni ambassador wa Sayona Twist. Unajua kuna kitu gani ambacho kwa kinaendelea? Wewe unafanya kazi kwenye media.
Unajua siku zote unapokuwa under umbrella huonekani. Mwamvuli sifa yake kubwa unakufunika. Mwamvuli sifa kubwa unakufunika, lakini unapotoa mwamvuli sasa unaonekana. Mwanzo alikuwa chini ya mwamvuli. Unapokuwa chini ya mwamvuli, dili inapokuja inakuja kwa niaba ya bwana, tumekuja Wasafi, tunataka ufanye hichi na hichi. Yeye anakoma yeye, kutokana na hichi tunataka huyu ndo afanye. Lakini sasa hivi amesimama kama yeye ndo anaonekana. Kwa hiyo hatumii mwamvuli tena. Ni jambo la kujiongeza, kutumia akili. 1 jumlisha 1 2. 2 toa 1 1.
Mwijaku, tuzungumze, wewe ni mtu wa mahusiano sana, na hii sasa nataka iwe official kwako. Wasanii kibao wapo kwenye mahusiano tunawaona, lakini inakuwa ngumu sana kwao kuingia kwenye ndoa. Wa kwanza Diamond, Harmonize amejitahidi. Kwanza labda una kitu cha kusema kuhusiana na ndoa ya Harmonize, kwa sababu tuliona
Mimi nizungumze kwa wote, nisitumie tu mmoja. Ili mahusiano yako yawe mazuri, unapoanza mahusiano na mtu lazima uwe na hofu ya Mungu. Ukishakuwa na hofu ya Mungu, mengine yatafuata. Kama huna hofu ya Mungu utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Hofu ya Mungu ni kitu muhimu sana ili ufanikiwe. Watoto wanaingia kwenye mahusiano lazima wajue kabisa natakiwa niingie kwenye mahusiano kwa sababu ya. Lazima kuwe na kitu cha kufanya uingie kwenye ndoa. Usione Mwijaku kaoa, mimi ndio miongoni mwa mtu ambaye ndoa yangu haitetereki. Na uhakika na ndoa yangu. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kuingia kwenye ndoa lakini bado hawajajua unaingia kwenye ndoa kwa nia gani. Je, umemwona fulani kaolewa kaoa? Je, umeona fulani? Kwa mfano kama huyu hapa, njoo, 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 njoo. Njoo Nashle, njoo, njoo Nashle, njoo. Njoo. Huyu ni mtangazaji wa Classic FM na huyu ni DJ. Sogea, huyu anaitwa DJ Ashley. Lakini hawa wawili ni
mtu kumuoa au kwa sababu wapo kwenye mahusiano huwezi kumlazimisha.
huwezi kumlazimisha. Yaani huwezi kusema Mwijaku yupo kwenye ndoa, ndoa yake ina furaha basi na mimi nioe. No. Je, mazingira ulikuwa nayo unahisi umemaliza? Kwa sababu lazima umalize ujana, nafsini wako ukiri kwa nimemaliza ujana ndio uoe. Sio unachukua tu binti ya mtu unaoa. Jitathmini wewe, umemaliza ujana? Umemaliza makando kando yako? Kwa sababu hakuna dhambi baya kama kumuumiza mwenzio.
Yaani unaingia kwenye ndoa afu unamuumiza mwenzio, ni dhambi mbaya. Kwa hiyo jitathmini, ukiona umemaliza nafsi yako nyeupe, oa. Lakini ukiona hujamaliza usioe. Kwa hiyo Harmonize aliona amemaliza, ndio maana ameoa. Na ndio maana umeona ndoa yake haitetereki.
Mwijaku, mimi nataka tufunge na hili. Kwa sasa hivi Vanessa amekuwa akionekana sana. Mahusiano yake wewe unayatathmini vipi, ambayo ni mahusiano mapya na ni mahusiano ambayo aliweza kuachana na mtu then ndo akaanza mahusiano mapya?
Ngoja nikwambie kuhusu mahusiano. Vanessa kwanza nampongeza, ila sio ndoa. Bado anafukuzia kumweka mwanaume kuhakikisha anafikia malengo yake ya ndoa. Lakini namshauri kitu kimoja, asisahau kazi yake. Kwa sababu naona ameweka nguvu kwenye mapenzi kuliko kazi. Hatuoni muziki, hatuoni promo za show zake, hatuoni promo za kazi mpya wala nini. Naona amekaa kimya. Inawezekana unajua muda mwingine mapenzi yanakufanya blindness. Kwa hiyo namkumbusha asijisahau, asiwe blind for love. Akumbuke kuwa yeye ana mashabiki. Mashabiki wamemjua kupitia muziki. Mashabiki hawajamjua kupitia mahusiano yake na huyo Rotimi. Kwa hiyo lazima atofautishe kati ya Rotimi na kazi. Mashabiki zake bado wanahitaji muziki. Mapenzi yamekuja tu kama kunogesha, lakini asimamie kwenye kazi yake. Kwa hiyo asijisahau. Mimi namtakia kila la heri. Anamhendo vizuri mwanaume. Ila anamtakia kila la heri, ahakikishe kuwa anafikia malengo, lakini asiwasahau mashabiki zake. Asante sana.
Nataka tumalize kidogo kwa wewe, Mwijaku wa mwaka 2020 ni Mwijaku wa aina gani?
Mwijaku ambaye mwenye hofu ya Mungu, Mwijaku wa mwaka 2020 mwenye hofu ya Mungu, Mwijaku ambaye atasupport kila Mtanzania mwenye jambo jema ambalo linaenda kujenga taifa hili changa.
Mwijaku anajivunia nani kumtoa kwenye game ya yoyote ile?
Najivunia kumtoa Hamisa, najivunia kumtoa Lokole, najivunia kumtoa Charles Clinton yule, najivunia kumtoa DJ Ashley. Hao wote nimewatoa mimi. Hao wote wananiombea kila siku usiku na mchana. Unataka nini tena?
Shukrani, najua una mambo mengi sana.
Asante sana.
Nataka tuiweke sawa kwa sababu ni issue hii ya utangazaji. Kuna watu wanasema kwamba labda kwa sababu kipindi kilianza kuwa kikubwa, kijana akataka kuongezewa kidogo mshahara na nini. Nizungumze na wewe kwa sababu una experience ya kutosha. Mshahara au mfanyakazi kutaka aongezewe posho kwa sababu kitu anachokifanya kinazidi kuwa na value, ni sahihi au ni kitu ambacho pia kinaweza kumfanya akakosana na bosi wake?
Kwanza, mfanyakazi hauombi mshahara. Wewe unasubiri uwe promoted. Yaani siku zote yaani usilewe na sifa katika maisha. Unajua vijana wengi wanapotea na viewership, wanadanganywa na comment za social media na Instagram. Watanzania tupo zaidi ya milioni 50. Waliokuwa kwenye mitandao ya kijamii ni milioni 2 hawafiki. Kwa hiyo viewership ya kwenye Instagram, viewership za YouTube, viewership juu za wapi zinakudanganya, zisikudanganye. Wewe subiri uwe promoted ofisi. Yaani ofisi yenyewe ikutambue iwe promoted. Ukishakuwa promoted wataona value yako. Umeelewa? Wataona value yako. Mimi professional ni sales. Mimi ni marketing representative by profession. Lakini kampuni ikaona hapana, wewe unaweza kutangaza, wakani promote Clouds Plus, wakanipa tunakupa Radio Classic FM, tunakupa kipindi. Nimekuwa promoted. Kwa hiyo nitapata hela yangu ya sales marketing representative, lakini the same times nitapata pesa yangu ya kwenye kutangaza. Kwa hiyo nimesubiri radio ni promote. Sasa vijana wengine hawasubiri kuwa promoted, wanachotaka wao wanawahi kwenda. Unatakiwa uwe promoted. Ukishakuwa promoted ndio vitu vingine vitaenda. Sasa yeye kawahi kuandika barua kuomba kitu kabla hujakuwa promoted. Unakosea. Hata makampuni, mataasisi makubwa lazima uwe promoted. Ukisha promoted sasa unaweza, jamani, mmeni promote, mmeniongeza nafasi. Vipi mshahara utaongezeka? Pale una haki ya kusema. Sasa hujakuwa promoted, unauliza mshahara wapi na wapi? Kakosea.
Tuzungumze hii. Sasa hivi Wasafi wananunua sana watangazaji, lakini tukiangalia kwa Clouds wao waga wanazalisha wenyewe. Unahisi hii inaua biashara ya tasnia ya redio na TV au inakuza?
Kwanza mimi nimshukuru marehemu Ruge Mutahaba, mimi alinilea na nimekuja baada ya kuleleka nikaja kufahamu, yani nikutana na mtu na najua zile ethics za media. Ndio maana mimi ni mtu ambaye wakati kipindi cha Classic FM hapa kimeanzishwa kupitia Clouds Plus, kipindi cha Nyongo kupitia Classic FM. Kipindi cha Nyongo kilivyoanzishwa, mkurugenzi wa Clouds Plus aliniambia unataka tutangaze na mtu gani? Mimi nikamention watu ninawataka. Akaniambia hawa hawajui kutangaza. Nilimmention Juma Lokole, kuna watu wawili niliwamention, mwingine sitaki kumtaja. Mkurugenzi akaniambia hawa hawajui kutangaza. Nikasema kweli hawajui kutangaza, lakini nina kitu cha utofauti nimekiona kwao. Leo amekuwa mtangazaji mkubwa, watu wamemchukua. Kwa hiyo mimi sichelewi. Unajua mtu anapoenda kununua watangazaji manake hana jicho la kutazama uwezo wa mtu. Sio dhambi, ameprove kwa yeye hawezi kumpika mtu kumtengeneza akawa mtangazaji. Kwa hiyo kununua sio tatizo. Ila sisi tunaopika, ndio maana mfano ukija ukisikiza Classic FM, Ukisikiza Classic FM, ukisikiza kipindi cha Nyongo, huwezi kuona tumemnunua.